Tunaanza mstari wa kwanza tunaishia mstari wa tano. Nabii Isaya 11 mstari wa kwanza tunaishia mstari wa tano. Soma tu.
Isaya
1:11 mstari wa kwanza hadi wa tano.
11:1 mpaka 5.
Isaya 11 mstari wa kwanza hadi 5. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. 2. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. 3. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake. 4. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Amen. 5. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Amen.
Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake na uaminifu mshipi wa kujifungia. Amen. Amen. Ukichunguza hili andiko utakuta ni andiko la mambo ambayo yatakayokuja. Basi litatokea, ni mambo yatakayokuja. Ni matabiri, matabiri, matabiri kama alivyotuambia, aliyetuambia habari za kutabiri kwa Yesu asubuhi. Alisema sababu za Maria kupata kibali machoni pa Mungu. Akasema sababu mbili. Sababu ya kwanza akasema kwa sababu Maria alikuwa bikira, si ndivyo? Sababu ya pili akasema maisha ya Maria yalikuwa maisha ya unyenyekevu na maisha ya utauwa. Bwana asifiwe sana. Maisha ya unyenyekevu na maisha ya utauwa. Ninyi mnaosinzia msimame kwanza, msimamishe vichwa vyenu. Tunapokuwa huku tunaonaka hata huu wa mwisho huu. Sasa leo tukifuata taratibu za watu wa maadhibisho wanatuambia tuseme kuhusu majina ya Yesu Kristo, majina na huduma ya Yesu Kristo. Na haya majina labda yale unayozoea, mimi sitasema yale unayozoea kila wakati, mshauri wa ajabu, Mungu, nitasema mengine ambayo inafanana na huduma yake. Na haya majina yanapatikana, huduma inapatikana katika mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi: na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake na uaminifu mshipi wa kujifungia. Bwana asifiwe sana. Haki itakuwa mshipi na uaminifu ni mshipi wa kujifungia. Haya mambo mawili. Na unapochunguza haya mambo mawili, tunaweza sema ni majina na tunasema ni huduma. Aliitwa mwenye haki kwa sababu huduma yake ilikuwa huduma ya haki. Bwana asifiwe. Aliitwa mwaminifu kwa sababu alifanya huduma ya uaminifu. Kila kitu alichokifanya kilikuwa cha uaminifu, kilikuwa cha haki. Isipokuwa sisi.
Wanadamu uaminifu upo kipande, tunaweza sema 70 70, wengine 50, wengine 30, lakini uaminifu 100% mwanadamu question mark. Labda awe bikira kama alivyokuwa Mariamu, nawe mcha Mungu, huyo atakuwa mwaminifu hata nini, hata mwisho. Bwana asifiwe sana. Nasema haya mambo mawili, nasema na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake na uaminifu mshipa wa kujifungia. Haya maneno mawili nimesema kwamba ni majina na huduma yake. Bila kukawia, tuseme haki ni nini? Haki, mtu anaposema haki ni nini? Haki ni nini? Tunapochunguza kitabu ambacho kinaitwa Kamusi Sanifu, inatuambia kwamba haki ni hali ya kuwa mstahiki wa jambo, mstahiki wa jambo, uwajibikao. Tena wanasema hali ya uendeshaji wa jambo kwa kufuata unavyostahiki, ulinganifu wa usawa. Bwana asifiwe sana. Mtu akiwa na haya ana haki, ana haki, anafata maneno kwa haki, anafata maneno kwa haki, na hiyo ndio haki hiyo. Ukiwa na hali ya kustahiki kwa jambo na jinsi unavyowajibika, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki. Unapoendesha mambo yako kwa haki, wewe ni mwenye haki. Ndio maana Yesu wakati alipozaliwa alikuja akinena, akisema, akihubiri kwa haki, kwa sababu alikuwa akifanya huduma ya haki. Tuone kazi ya mtu mwenye na haki, ana kazi gani? Kazi ya kwanza ambapo mwenye haki iko nayo ni kuwahukumu maskini, kama alivyosema yeye mwenyewe Isaya mstari wa ngapi? 11 mstari wa 4. Alisema mwenye haki atahukumu maskini. Ndivyo Biblia inavyosema. Anasema hivi, mbali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye atapiga dunia kwa fimbo yake ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake ataua wabaya. Bwana tuhurumie sana. Kwa sababu amekuja na haki, alihukumu wa maskini. Wale wabaya waliokutwa aliwahukumu. Hata Mafarisayo wakati alipokuwa akifanya huduma yake wakamwendea, huyu bwana amekuja kupotosha watu wetu. Je, alipotosha watu wake? Hakupotosha. Alisimamia haki, alinena kwa haki. Lakini kwa sababu kulikuwa watu wengine ambao walikuwa wa mambo wa viringa viringa, ndio maana wakamwendea sema, huyu bwana amekuja kupotosha. Yeye hakupotosha mtu mmoja, amekuja atafute haki kwa wale waliokuwa wabaya. Bwana asifiwe sana. Unapochunguza kitabu cha Yeremia, utaenda soma Yeremia 10 na 22 mstari wa 3 na Yeremia 7 na 23, 22, 7 na 22. Anasema hivi, sikilizeni sauti yangu, nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaenende katika njia ile nitakayowaamuru na nitakayowaamuru kwa kufanyikiwa. Huyu nabii anawaambia watu na Mungu anawaambia watu kwamba sikilizeni, mwenye haki asikie, yeye Mungu atakuwa Mungu wetu, Anasema kwa sauti yake, na anasema sisi, wewe, sote tutakuwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Sisi, lakini mtu asiye na haki si mtu wa Mungu. Mtu asiye na haki si mtu wa Mungu. Ukijiweka kwamba una haki na unakwenda kombo, wewe si mtu wa Mungu. Unasubiri nini? Hukumu kama atakavyohukumiwa nani? Maskini. Zakaria 7:9 anasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba fanyeni hukumu ya kweli, kila mtu na amuone ndugu yake rehema na huruma. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenye haki muone ndugu yako rehema na huruma. Rehema na huruma. Wewe umuone ndugu yako rehema na huruma. Haya ni mambo ambayo Biblia inatuambia tuyafanye. Biblia inatuonya, Biblia inatupa agizo tuone ndugu yetu. Lakini utakuta watu wengi kwa sababu ya kukosa haki hawaonei ndugu zao rehema na huruma. Wanayasema mambo yasiyo ya kweli kwa ndugu zao. Hata matabiri katika vyumba vya maombi utakuta watu wanatabiri mambo yasiyo ya haki katika vyumba vya maombi. Na anajiita na mimi ni mhudumu. Wewe ni mhudumu. Unavyotabiri mambo ya hovyo, wewe ujue kwamba hauna haki. Haki, Yesu amesema mambo ya haki. Alikuwa mwaminifu na kila kitu alikitenda, kwa sababu jina lake aliitwa mwenye haki na huduma yake ikawa ya haki. Bwana asifiwe sana. Ukimnenea mwenzako mabaya, hukumu iko pale. Hukumu iko pale. Utasema ule bwana amejazwa. Ule hakujazwa. Mambo mafikiri aliyo nayo, mawazo aliyo nayo, ndoto mbaya aliyo nayo, ndoto mbaya aliyo nayo. Utakuta anasema fulani amenifanya hivi. Kambini watu wengi wamesema maneno mabaya sana. Watu wengi wasema Mungu ameniambia hivi. Mungu hajakwambia. Mawazo yako imekuambia. Mawazo yako imekuambia. Lakini Mungu anaposema, Mungu anasema yaliyo ya haki. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema yaliyo ya haki. Na ya haki ya Mungu haitakwenda kombo. Ndio maana waliotabiri walitabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo mpaka leo ikatimilika. Bwana asifiwe sana. Balaamu akasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na ikatokea. Ewe Efrata uliye mdogo, miongoni mwako atatokea. Je, hakutokea Efrata? Shalitokea katika kajiji fulani. Hata Nazareti. Unaposoma historia ya Nazareti, ni mji ambao ulikuwa unadharaulika sana. Lakini kulitokea Masihi. Kajiji kadogo kanadharaulika. Yesu wakati alipokuja, wamoja wakamwambia, je, Nazareti kunaweza tokea kitu kikubwa? Si Biblia inasema hivi? Je, Nazareti kunaweza tokea? Je, utakuta mtu anajazwa anajazwa. Huyu nani ni mchungaji? Hapana. Kwamba na yule bwana unaweza tokea mtu kingine. Yeye ni mchungaji yule. Ananena, anasimama, atanena kwa haki na atasimamia huduma ya Mungu kwa haki. Bwana asifiwe sana. Nasema haki, ukiwa mwenye haki na huduma yako itakuwa ya haki. Ukiwa mwenye haki na huduma yako itakuwa ya haki. Kingine, kazi yake ni kuonya wanyenyekevu, kama alivyosema Isaya 11 mstari wa 4. Ni kuonya wanyenyekevu. Mwenye haki anaonya. Mwenye haki anaonya. Mtu wa haki ni kuonya, mtu wa haki ni kushauri, mtu wa haki ni kuambia watu yaliyo mapenzi ya Mungu. Mtu wa haki Lakini watu wasio wa haki kazi yao ni kusema mambo ya vurugo, mambo yasiyo kweli, mambo ya kusingizia watu wengine. Na kazi nyingine ni kuchipua. Kuchipua. Unaposoma kitabu cha Yeremia sura 25, 23 mstari wa 5, anasema nitachipusha. Kuchipusha kibembe imenya, ni kumenya tena, anachipusha kitu kingine ambacho kitamea. Ndio maana Yeremia asema, soma Yeremia 23 mstari wa 5. Yeremia 23 mstari wa 5. Tuangalie ingine kazi ni kuchipusha. Kazi ya hiyo ni kuchipusha. Wai haraka haraka.
23 mstari wa 5.
23 mstari wa 5.
Yeremia 23 mstari wa 5. Tazama siku zinakuja, asema Bwana,
Tazama siku zinakuja, asema Bwana.
nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Nitakapochipushia Daudi chipukizi la haki, si ndivyo?
Ndio.
Daudi atachipushiwa chipukizi la haki. Chipukizi atafanya nini? Atamiliki falme, atamiliki falme, atatenda kwa hekima. Anayechipushiwa ni kutenda kwa hekima, ni kutenda kwa haki. Unapopata haya kazi ya kuwa mwenye haki, wewe kazi yako ni kuchipusha, ni kuonya, ni kukemea. Na unapokemea, unapoonya, ndani ya ule mtu mnachipuka mambo yaliyo yenye italeta nini? Itazaa matunda. Kwa hiyo hayo ni kazi ya mwenye haki. Na faida yake, faida ya huyu mwenye haki ni moja mbili, tuseme mbili. Moja ni kurithi nchi. Bwana asifiwe sana. Unapofanya kazi ya haki utarithi nchi. Utarithi nchi. Zaburi 33, 37 mstari wa 29. Na anasema hivi, na wenye haki watarithi nchi, nao watakaa humu milele. Amen. Watarithi. Sisi tunakuja tukipigwa na baridi ili siku moja turithi nchi ya mbinguni. Bwana asifiwe. Ili tuishi milele pamoja na Kristo. Lakini wewe hautarithi nchi. Si mimi nasema, ni Biblia inavyosema. Lakini nakuonya kwa sababu nina haki, na kuonya kwa sababu ni mmoja wa wale ambao wamechipushiwa maneno. Nikuambie, kazi yako nena maneno ya haki ili urithi pamoja na wengine walio Afrika nao watarithi wenye haki. Bwana asifiwe sana. Kama wewe utarithi nchi, utarithi kwa sababu unanena kwa haki. Utarithi kwa sababu matabiri yako yamekuwa ya haki, sio matabiri ya vurugo, sio matabiri ya magungo. Hapana. Tabiri zako ni za haki. Tabiri zako ni za haki, kwa sababu ili urithi nchi. Faida yake ya pili ni kuleta watu kwa Mungu. Kuleta watu kwa Mungu. Wewe kazi yako unaleta wengine kwa Mungu. Fanya kama Andrea. Andrea alifanya nini? Andrea alifanya nini? Alifanya nini? Katika Biblia unajua historia nyingine ya Andrea aliyofanya? Hakuna. Wakati alipomuona Petro akamwambia tumemuona Masihi. Petro akaja naye, si ndivyo? Na Yesu alipomwangalia akamtazama, ameletwa na nani? Na Andrea. Akamkazaa macho akasema, wewe Simoni mwana wa Yona, mimi Yesu sitakuita Simoni, nitakuita wewe Petro, na juu yako nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe sana. Unapoleta mtu kwa Mungu, kazi yako utarithi nchi, kwa sababu unafanya kazi Yenye italetea Mungu faida. Bwana asifiwe sana. Na unapopata faida katika kazi yako ni furaha yako. Mpastori wako hatapata ile faida. Hata sisi na Papa Sefania hapa, nyinyi nyote mkiwa kabisa mnapata mazawadi yenu, mtatupatia botoa. Lakini tunawaambia kwa sababu na sisi ile faida na sisi tupate. Kila mtu atapata faida yake na jinsi anavyofanya nini, anavyotenda kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Faida yako ni kufanya nini? Ni kuleta watu kwa Mungu. Fanya kama alivyofanya Petro. Unaposoma kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 8, anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, wenye haki kwa ajili ya wasio na haki. Bwana asifiwe. Wenye haki kwa ajili ya wasio na haki. Wewe ukiwa na haki umekuwa kwa sababu ya mtu asiye na nini? Na haki. Ndio maana tuko hapa. Sino byalo komba meshe tubitu yo to Depuis ni wa Amerika siyasikia baridi kama nilivyosikia pale jana. Nilisikia baridi ya ajabu. Nilala makoti na blanketi tena. Lakini leo nimeamuka sema nende kwenye mkutano. Bwana asifiwe sana. Lakini baridi ikiwa na sisi kama hatuna haki, je, tutarisi? Tunamboshika lomboka ngarangara. Lakini ikiwa unakuja na haki na yenyewe unafanya ni haki, siku moja utarisi nchi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni faida ya mwenye haki. Biblia inasema nini? Tuone jinsi Biblia inavyotuonya kuhusu mambo ya watu wasio faida yao. Unaposoma kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa kwanza anasema nini? Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Bwana asifiwe sana. Unapokubali haya mambo, utasikia kwamba kuliko kudhulumu, mimi sitadhulumu mtu, mimi nitafanya haki, kwa sababu Biblia inasema na mwenye haki azidi kutenda haki. Lakini kuliko sisi kutenda haki, kuzidi kutenda, tunayoyatenda ni potopoto, tunayoyatenda ni mawazo mabaya, tunayoyatenda ni chuki, ni chuki kwa watu wengine. Na tunajiita ni watumishi, tunajiita wakina mama, tunajiita wahudumu, tunayatenda sio kweli. Nyinyi wote ni watu wa kanisa la Methodist. Wa Methodist mara nyingi wanaposengenywa, wanasengenywa tena na Wakristo wao. Lakini wale watu wako na haki. Hao watu wako na haki hao. Wanasengenywa na Wakristo wao. Na utakuta mwenyewe anasengenya akienda kwenye maombi anajazwa, anajazwa, anajazwa na nini? Pepo mchafu. Unajazwa na nini? Unasengenya mpastori wako. Je, hakika una uhakika wewe mambo ambayo pastor anafanya? Utakuta ni mambo ya kuambiliwa. Mambo ya kuambiliwa. Lakini mwenye haki, Biblia inasema hivi, mwenye haki na azidi kuwa kutenda haki. Tutapata thawabu siku moja. Tukipigwa, tukitukanwa, tukizarauliwa, tuko imara kutenda kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana ahimidiwe. Kwa hiyo napenda niseme kwamba usimame imara ukiwa mwenye haki na huduma yako itakuwa ya haki. Bwana asifiwe. Ukiwa imara, jina lako utaitwa mwenye haki yule, kwa sababu huduma unayotenda ni ya haki. Mimi nasema sitasema majina mengine wa Yesu mshauri wa jina lingine ni mwenye haki, kwa sababu huduma yake ilikuwa ya haki. Ndio maana anasema nini hapa? Ya kwamba Hapo tuliposoma, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyako. Mimi nasema vyako, lakini Biblia inasema viuno vyake. Ukijifunga mshipi hivi, haki ndio unajifunga, unatembea sawa nani? Sawa rais. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unafanya nini? Unatembea na haki. Unapotembea bila haki utakuwa kama kuku unafanya nini? Yo, unalowana. Kuku. Kuku. Tumeshaona faida, sitawatosha. Nasema ukienda soma Efeso sura ya 6 mstari wa 14 anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu na kuvaa diri ya haki kifuani mwenu. Bwana asifiwe sana. Paulo anatuonya naye tusimame. Wewe simama, mimi simama, yule simama, tutende haki, tusimame na haki. Siku moja pale Baraka Etandala, wakati alipokuwa akisema mambo, anasema, wakati tulipo wanafunzi, kila siku ya tatu unasikia kuko machi, yani kuko maneno ya ajabu pale. Lakini wakati alipokosa haki Etandala, na mpaka leo taole wiki. Niona mimi sio Etandala. Taole wiki, taole wiki. Unaweza kuwa unajazwa na roho na unatabiri vibaya kwa wachungaji, lakini ile haki ya mchungaji atasema yule bwana huyu yenyewe anatabiri ni makosa. Mchungaji anasimama imara. Bwana asifiwe sana. Tuko wanadamu lakini mawazo ni tofauti. Tumeitwa tutende kazi. Tumeitwa ili tuwapeleke mbinguni. Kazi yetu sisi siku moja tusimame, bwana, mmefanya kazi nyingi pale Marekani na zawadi yenu hii. Bwana asifiwe sana. Na wewe ambapo uko akina mama wa kanisa, akina mama wa mwanakwaya, uko pale kwa ajili unene haki, useme haki, usimamie haki, na siku moja utaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Tuseme neno la pili, uaminifu. Jina lake lingine uaminifu, kwa sababu huduma yake ilikuwa ya uaminifu. Alisimama katika uaminifu. Tuone tunaposema uaminifu ni nini nayo. Ukiangalia ile kitabu ambacho nimesema, uaminifu ni tabia ya mtu kuwezeshwa au kuweza kuaminika kwa kupewa amana za watu aziweke mpaka atakapokuja kuzikamata yule ambaye amechunga. Uaminifu, mfano nimekuja mpatia Pastor Takapo dola 5,000. Bwana, mimi naenda. Sasa taka iko pale, mwaki mko njaa anakula zile pesa. Wakati atakapokuja pastor, zile pesa ziko wapi? Unaweza jikuna sasa. Je, anafanya uaminifu? Shonana hii hivi hivi. Hata wakanisani wako hivyo. Wako hivyo. Makanisani wako hivyo. Bwana, Biblia inasema yule ale tajiri alifanya nini? Tajiri alitaka asafiri, akakamata talanta akampatia watu. Mmoja akapewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Si ndio pastor? Akaja sasa, mpatie talanta yangu. Ule wa 5 akapata faida zingine talanta 5. Bwana asifiwe sana. Wa pili akapata faida nyingine talanta ngapi? 2. Yule wa mwisho akasema, ye bwana, omotoke mbona na woso abyalawi. Mwenye watu wenyewe wanakosa haki. Atakapokuja ukimkabidhi mzigo wake, wewe unasimamia haki. Ndio maana Yesu alikuwa mwaminifu, ndio jina lake, na kwa sababu huduma yake ilikuwa ya uaminifu. Bwana asifiwe sana. Alitimiza. Wakamsema mambo mengi, asema anakuja kupotosha watu wetu. Akawaambia ili kanisa naweza kalibomoa muda wa siku 3. Akasema ye, ili kanisa ambalo hekalu limejengwa muda wa miaka 40 utalibomoa.
Kwa sababu ya kutokuwa uaminifu wakachanganyikiwa. Huyu bwana huyu anasema nini? Huyu bwana anasema nini? Yeye anasema nini? Atalibomoa. Hakulibomoa. Alibomoa. Na siku ile siku ya tatu akafufuka. Akaonekana. Akafanya tena zingine siku 40 anaonekana kwa watu. Ndio alipokuta wakina Petro tena wanaanza kuvua samaki pale. Petro mkwabo babokera amechoka. Petro, Petro nini? Tumekesha hapa. Hatukupata hata samaki moja. Hata ilenda. Beno bana tamshi manyima lenda. Ni manyima. Nilikuwa na rafiki yangu Pastor Abubakar wakati tulipokuwa tukisoma pale Mshipaji. Ni kitu kifa na njaa sema baba twende kwangu. Mke wake timo ai mwenye wakikwa maji uchi. Anaacha mai kumoto ya bukali, si tunaenda miniti mbili tunaleta samaki tunakula tunajiendea. Sisi tuko wanafunzi. Yesu akakuta wa Petro wanavua wanakosa. Akaangalia Petro akasema tupeni upande huu. Petro kwa sababu alikuwa wa haki na alijua kwamba nitatupa kwa sababu wewe umesema. Bwana asifiwe sana. Mchungaji anapokutuma enenda kwa sababu naye ametumwa ili wewe naye upate faida kwake. Lakini mmoja mchungaji, hapa seri, hey, unaenda wapi? Anakutuma. Anajua wewe ni mwaminifu. Utafanya mahali yeye angilifanya, ni wewe utafanya. Lakini kwa sababu wewe hauko mwenye yako uaminike, pastor mimi najienda kwa yangu. Petro walipovua samaki, waliua samaki wangapi? Walikuwa wengi. Wengi, useme wengi, hapana 153, ni chama kichwa. Wengi. Basi malende bado bado. Kwa sababu ya uaminifu. Sababu ya uaminifu. Kazi ya uaminifu ni kutangaza hali yako. Mwaminifu anatangaza hali yake. Mwaminifu hatakufa. Hata nitakapokufa mimi nitakufa nikiwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Yesu alikufa akiwa mwaminifu. Na ndio maana wakati alipofufuka yule akida wakaenda wakazingira kaburi, wakalizingira kwenye alienda wakamweka. Na walichokiona cha mtemakuni usiku, mchana ukawa usiku, si ndivyo? Giza ikaingia. Biblia inasema hivi, yule akida unaposoma sorokoto alikiri, akaja akamwambia hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hakika huyu tumefanya hivyo, lakini huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa mwenye haki na alikuwa akitenda kwa haki. Ukitenda kwa haki, watu watakushuhudia, huyu hapana, ni mwenye haki, ni mwenye haki, ni mtumishi wa Mungu, anatenda kwa haki na hawezi danganyika. Tunasema kazi ni kutangaza hali yako. Unaposoma Zaburi ya 40 mstari wa 10, nasema sikurisi haki yako moyoni mwangu, nimetangaza uaminifu wako na wokovu wako, sikuficha fadhili zako wala kweli yako katika kusanyiko kubwa. Bwana asifiwe sana. Daudi anasema haya, hakuficha haki ya mtu na kwa haki inatangazwa. Haki yako itangazwe na wenzako, haki itangazwe na mwanakwaya mwenzako, haki itangazwe na mhudumu mwenzako, haki itangazwe na mchungaji wako. Anapotangaza haki yako anasema huyo hakika ni mtumishi wangu na mimi ninamuita mwenye haki na jina la, kwa sababu huduma yake inatendeka kwa haki. Unaposoma kitabu cha Samuel wa kwanza sura 26 mstari wa 23 anasema naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo. Hata ikiwa nani, kwa sababu unasimama na haki ya Mungu, Akiwa nani awe nani, aseme mambo mengi kwako, haki inasimama na itafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haki itasimama, haki. Na wewe kwa sababu huko mtu wa boronga borongo haimba mapengo, haki yako itafanya nini? Itaenda juu yako. Itaenda juu yako. Tulishasikia mambo mengi, tulishaona mambo mengi, lakini wenyewe wanashuhudia kwamba haki. Pale kwetu huu bwana anaweza kumjua evangelist mmoja hivi. Sijui yule evangelist wa alikuwa koko nani mfupi mfupi hivi. Hapa koko hapana, evangelist pale Milimba Limba. Hapana, ni Milimba Limba. Aaron. Aaron huyu nakwambia Mungu usichezee Mungu. Aaron alikuja na mtoto wake na mkewe, mtoto wake ni mgonjwa kabisa. Sasa anatibiwa pale Mungu pale. Angalia Mungu sasa. Mungu anapima mtu kwa haki, kwa uaminifu wako. Mungu akaona Aaron. Mwana wa Aaron aso asile gravema. Mla mwana asile gravema, Mungu akaona Aaron. Aaron simama uende ukahubiri. Ile taka naye. Taktoa emo. Mama master bwana niko hata bwana kwa ni mwana. Oh wandi ura kwa ni mwana. Aaron akachanganyikiwa. Aaron simama uende ukahubiri. Aaron atakataa. Mtu wa pili akaja, Aaron, ukipenda wewe na wewe uende kama maiti ya mtoto wako ukatae. Micho emino. Aaron akakamata mikeka, akaenda. Mtoto anaenda kuzikwa Swima, Aaron akaenda sehemu ya Lwebo, akaenda kuhubiri. Akakuta mambo yote yameisha. Alikataa. Mungu anaonyesha mtu kufuatana na haki yake. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa mwaminifu hata Mungu atakupima. Amkujua uaminifu na wako wanapimwa. Ayubu hakupimwa. Ibrahimu hakupimwa. Hata ukiwa mwaminifu wa namna gani, Mungu anapima mtu. Angalie sasa. Akaangalia. Job alisema, mke wa Job akaja, bwana, acha na huyu Mungu wako. Niachane naye, sitaachana naye. Kama bibi oni we oni. Kama bwana bonyekele we abonyekele. Anaangalia. Hakupima, akaenda. Napenda niseme kwamba tukiwa waaminifu, Mungu atatenda mambo makuu kwetu. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 119 mstari wa 90 anasema nini? Uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Uaminifu wa mtu ni kizazi baada ya kizazi. Bwana asifiwe sana. Ukifa leo kwa sababu wewe ni mwaminifu, kizazi hiki, kizazi hiki, imani ya Ibrahimu ni kizazi, vizazi vingapi hapa? Vizazi vingapi? Na Ibrahimu baba yake Tera alikuwa mlako. Watu wa Babiloni, watu wa balako sana, wabiboa. Lakini Mungu akaangalia katika Ibrahimu akasema, Ibrahimu, toka, toka, toka wewe katika jamaa lako. Toka katika jamaa lako. Ibrahimu akatoka akaenda. Alipoenda Ibrahimu alifanya nini? Mungu akasema, nitakubariki na vizazi vyako vyote. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mwaminifu, ndio maana Zaburi anasema hivi 119 mstari wa 90 ya kwamba uaminifu wako utakuwa kizazi baada ya kizazi. Hiki kikipita, kingine kikija, kingine kikija, utakuwa mwaminifu hata mwisho. Bwana asifiwe sana. Kazi nyingine ni kupewa utajiri. Mungu anatupa utajiri. Mungu anatupa utajiri. Ukiwa na watu wewe ni tajiri. Ukiwa na watu wewe ni tajiri. Mungu anampa mtu utajiri. Wewe usome Methali 28 mstari wa 20. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Naishia hapo tu. Wewe usome Methali 28 Mstari wa 20 ya kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, baraka ambazo hazina mwisho, baraka ambazo hazina mwisho za nani? Za mtu mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Hata kufa na njaa, hata sikia kwamba mimi ni nani, anakula, watu wa Mungu anawaletea. Kwa sababu gani? Yeye ni mwaminifu. Faida yake, faida ya kuwa mwaminifu ni kupewa roho, kupewa roho. Methali 11:13. Soma hapa ndugu yangu. Methali hiyo tutasoma kabisa. Methali 11:13. Methali 11:13.
11 mstari 13 nasoma: Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Amen.
Bali mwenye roho ya uaminifu usitiri nini? Tungilikuwa na kibembe wangelisema nini? Huko yuko naye. Washikile huko kama. Wasikie. Mtu mwaminifu anasitiri mambo. Na ndio utakuta watu wengi, hii nalo niliseme. Watu wengi wanakosa uaminifu kwa sababu wako pia anapofika sehemu byaungamaela keta bilebyo byaungamela na huyu na kanzu wakuye kabisa ni mudumu. We mudumu nani? Mambo masiri walengewa na daktari. Daktari washikwa msuku daktari asaula siri. Losuku nono ngubwa daktari asaula siri. Nalo lusuku karatasi ya doktori katu. Inafananishwa na mhudumu katika kanisa. Inafananishwa na mchungaji katika kanisa. Inafananishwa na mtumishi yeyote katika kanisa. Lakini utakuta wengine na echa atonga mabini. Bashi mwomba ngabini. Pia ngamana echa ule, pia ngamana ile. Ile wao sa chicken tia watenda. Pia ngamana echa no chicken si mwasa ule. Sasa wana echa ana ngwabija waonyewe wayakewe. Sasa kama wa mzambi wala mshiwe wana echa ole olebeni. Lombakalwaye au sitiri nini? Siri. Jameni, wahudumu, mambo ya siri ni mambo yako wewe. Kuna mengine ni wewe na Mungu. Kuna mengine wewe na yule mhusika. Hata mke wako, hata mke wako. Hata sana bange batumishi. Ama bora wakimaji vitu vyabe ungama watu wa mtu wa Mungu. No! Unafunza na nani wewe? Biblia ya nani ile unayosoma? Hakuna. Mambo ya siri ni mambo yako. Kwa sababu yule mtu asiposikia yale mambo, hakika amejengwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na kama amejengwa kiroho ni kwa sababu wewe unasitiri siri. Acheni mambo ya ovyo ovyo katika vyumba vya maombi, hata katika kwaya, acheni mambo ya ovyo ovyo. Si wewe kondukteur, wewe kiongozi, wewe mchungaji mwenzangu, mambo ya siri ni mambo yako, na wa pili ni Mungu, kwa sababu ukishamwambia utapatia Mungu ripoti kwa sababu ya huyu mtu, na Mungu atatenda kazi. Bwana asifiwe sana. Mungu atatenda kazi. Mungu atatenda kazi. Nasema faida nyingine ni kupewa roho, na faida nyingine ni kuwa mkuu. Unaposoma kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura yake ya 3 mstari wa 23, anasema ni mapya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Unapoamka kwa Mungu, kila jambo kwako ni jipya. La jana limepita na leo imeshakuwa mapya. Yakiwa mapya ni siri yako. Sababu gani? Wewe ni mkuu wa mambo haya. Unaposoma kitabu cha Waebrania Sura 10 mstari wa 23 inasema hivi, na lishike sana ungano la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu, aliahidi ni mwaminifu. Na cha mwisho utapewa utajiri. Unapopewa utajiri na Mungu, anakupa utajiri kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa kazi yako. Bwana asifiwe sana. Nasema mimi nilikuwa conducteur. Kuna wakondukteri wengi wanabeba mambo mgongoni wasiowajua. Ina maleta chela kinos ama chela kibili. Hata si hapa. Mimi ni mchungaji, niko pastor. Lakini kwa kukupa huduma niangalie ndani yako mambo kaza wa kaza. Hata kwa wazungu waje hapa. Watuambie tunahitaji wengine wa pastor 10. Sisi Sefania tukaa pamoja tucheki. Hivi nawaambia ukweli. Tucheki, itakuwa kionera, tucheki. Huyu. Sasa mtu aiwa mchungaji. Ela kaungama bila msenge. Ela kaungama bila msenge. Ela kaungama bila msenge. Hayo oya furaha katika kanisa ulete chake. Wewe mwenye atachekwa ni nani? Ni yule ambaye umempa mamlaka wewe, hakucheki vizuri, hakujua yule mtu ni nini, haiko mwaminifu. Kwa hiyo nimesema kwamba majina ya Yesu Kristo tofauti na yale unayojua ni mawili. Ni mwenye haki kwa sababu huduma yake ilikuwa ya haki. Bwana asifiwe. Ni mwaminifu kwa sababu alitenda kwa uaminifu. Je, unafikiri nini kwa kupewa utajiri na baraka kwa Mungu? Wewe sasa unafikiri nini? Mungu anataka kupe utajiri. Mungu anataka kupe baraka. Lakini anapokuangalia anaona ndani yako kasorobo, wewe si mwaminifu. Wewe si mwenye haki. Unatafuta au ungani unatafuta tafuta. Wewe hii hapana. Mungu anahitaji akupe utajiri wewe, akupe utajiri, akupe utajiri kwa sababu wewe una mambo mawili makubwa. Una haki iko ndani yako na una uaminifu huko ndani yako. Ukizingatia haya mambo mawili, utaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Utaimba wimbo ambao labda wenyewe umeacha Afrika, utawaangalia ni shangazi na mimi nimekuja, kwa sababu unatenda haki na sababu unasimamia uaminifu. Na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio watu